أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. صدق الله العلي العظيم. سورة الأعراف، سورة آل عمران، الآية 64. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukutanisha tena katika swala ya Ijumaa hii na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa fadhila, mwezi mtakatifu, mwezi bora kuliko mwezi mwingine wowote. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui yetu ya leo nimeipa jina, pamoja na kwamba ni jina la halipendezi, lakini inabidi tuliseme hivyo hivyo kwa ajili ya maslahi ya umma na kwa ajili ya maslahi ya Watanzania na kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na Waislamu, lakini na kwa maslahi mapana, nayo ni maslahi ya mwanadamu. Nimeiita Tanzania biduni liwati mumkin. Inatisha kidogo hata kuitamka, lakini hatuna budi. Mashekhi itabidi mnisamehe, pamoja na kina mama na wote mliohudhuria. Maudhui hii au mada, unwani nimeona niite maudhui yetu ya leo, Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila ushoga inawezekana. Kilichonifanya niitaje mada hii yenye maneno ambayo sipendi kuyatamka, kwa sababu malezi tuliyolelewa sisi wa Tanzania pamoja na dini zetu tofauti na madhehebu zetu tofauti, lakini Watanzania kama Watanzania walivyo, tulikuwa hatuwezi kutamka neno shoga. Ni mimma yustakbahu dhikru, ilikuwa ni hivyo, huwezi ukatamka hilo neno. Tulikuwa hatuwezi kutamka neno kusagana au usagaji, lakini leo inabidi hayo tuyaseme kwa ajili ya maslahi ya mapana ya umma wa Kitanzania, kwa ajili ya maslahi mapana ya mwanadamu ambaye ndiyo mustahdaf, ndiyo anayelengwa kumalizwa na vita hivi vikubwa vinavyoikumba dunia. Kwa hivyo Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila usagaji inawezekana. Inawezekana tukawa Tanzania hatuna watu wanaoitwa mashoga. Inawezekana kabisa.
Tanzania ikawa haina watu wanaoitwa wasagaji. Ni jambo linawezekana kwa nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza ni wahdatul adyani samawiya. Jambo la kwanza ni umoja wa hizi dini zilizoko Tanzania ambazo zote zinaitakidi mambo matatu muhimu. Zinaitakidi kwamba Mungu ni mmoja, ajapokuwa na falsafa Mungu huyo na tafsiri, lakini mwisho ni Mungu mmoja. Pili, dini hizi zinashirikiana kwamba zinaamini kuna mtu anayeitwa mjumbe aliyetumwa na Mungu. Mjumbe aliyetumwa na Mungu. Dini hizo tatu zinaamini hivyo, lakini tatu zinaamini ya kwamba baada ya mwanadamu kufariki na kuondoka duniani, si kwamba amemalizika, bali anarudi kwenye ufalme wa Mungu, anarudi kwenye kiyama ambako huko kutakuwa na kuhesabiwa. Dini hizi zinazotakikana kuungana, kupambana na ushoga, kupambana na usagaji, dini ya kwanza ni Uislamu na dini ya pili ni Ukristo. Sisi Waislamu pamoja na Wakristo yako mambo yanayotukusanya, nako ni kumwamini Mungu mmoja, nako ni kuamini maad, ni kuamini kwamba kuna ufufuo, kuna malipo, nako ni kuamini kwamba kuna mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzania, kwa kuwa Watanzania wana dini, asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni watu wenye dini, ima ni Waislamu wa ima ni Wakristo, pamoja na madhehebu tofauti. Moja ya kuusambaratisha ushoga katika ardhi ya Tanzania, moja ya kuusambaratisha usagaji na mambo machafu haya mabaya ambayo hayatajiki, kwanza ni sisi Waislamu na Wakristo tuungane, tuwe kitu kimoja, tuwe nguzo moja, tuwe ngome moja. Tutakapoupiga vita ushoga pamoja na usagaji kwa pamoja, mashehe, maimamu, maustadhi kwa upande wa Waislamu, lakini wachungaji, mapadri, mashemasi pamoja na majina mengine, watu hao watakapoungana kwa pamoja, kitu kinachoitwa ushoga, kitu kinachoitwa usagaji hapa Tanzania hakitokuwa na nafasi. Na ndiyo nilipoanza na haya maneno ya Mungu ya Ali Imran 64, qul ya ahlal kitab, sema enyi watu wa kitabu. Makusudiwa hapa ya watu wa kitabu ni Wakristo. Makusudiwa hapa ya watu wa kitabu ni wale waliopewa Taurati, ni wale waliopewa Injili, ni wale waliopewa Zaburi. Hawa ndiyo ahlul kitab. Qur'ani inawaita qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum. Tuna mambo sisi Waislamu tuko pamoja na nyinyi, na katika mambo hayo sote tunaamini Mungu ni mmoja, na katika mambo hayo sote tunaamini kwamba Mungu ana wajumbe wake aliyowatuma kumsimamia yeye. Nyinyi mjumbe huyo mnaitakidi kwamba ni Yesu au Isa. Sisi tunaitakidi kwamba ni Isa na alikuwepo katika wakati wake, baadaye akaja mwingine wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tutakapoungana sisi Waislamu tukausahau ushia, Tukausahau usuni, tukausahau kadiria, tukausahau ushafii, tukausahau uhanafi, tukausahau uhambali, tukaungana sawa sisi, tukakaa meza moja, tukafokasi pamoja, likawa letu ni moja, ushoga na usagaji katika ardhi hii takatifu ya Tanzania utakuwa hauna nafasi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Na vitabu vitakatifu hivi, Injili takatifu, Biblia takatifu, Qur'ani takatifu, vitabu hivi viwili vyote hakuna hata kimoja kinaishiria kwamba jambo la ushoga na jambo la usagaji ni jambo zuri, bali vitabu hivyo viwili vyote pamoja na maandiko ya Waislamu yote yaliyopo yanatamka kwamba jambo la ushoga, jambo la usagaji ni mambo mabaya, bali ni haram, bali ni uchafu, bali ni jambo la kupindukia, halifanywi na mtu anayeitwa mwanadamu. Ukijaribu kuisoma Biblia takatifu, maneno yanayoyatamka hata kuyasema unashindwa, inavyolizungumza kwa nguvu na kwa hasira za kupita kiasi jambo la ushoga. Lakini ukiangalia maandiko ya Waislamu na ukiangalia maandiko ya Biblia takatifu, hukumu inayotolewa na vitabu vya Mungu ni hukumu ya kutisha, ni hukumu nzito, bali vitabu hivyo na maandiko yanatamka wazi wazi ya kwamba hukumu ya shoga hana haki ya kuishi duniani. Hapa na nakili maandiko matakatifu, maana chawa hawachelewi kuelewa vibaya. Na nakili maneno ya maandiko matakatifu, maneno matakatifu ya Biblia, maneno matakatifu ya Qur'ani na vitabu vya Waislamu na maneno ya Mtume Muhammad, yote hukumu inayotolewa kwenye vitabu hivyo, shoga hana nafasi hapa duniani. Si kwake, kwake ni mahala kunaitwa kaburini. Ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ushoga tunaweza kuusambaratisha kwenye ardhi hii na kwenye nchi hii tutakapoungana bega kwa bega sisi Waislamu na Wakristo wa nchi hii, na yatakapokuwa mahubiri yetu kwenye misikiti yetu, kwenye madrasa zetu, kwenye husainia zetu, kwenye mikusanyiko yetu ni kupiga vita kitu kinachoitwa ushoga na usagaji, lakini na kwenye madhabahu na siku za Jumapili na siku za Jumamosi kwa ndugu zetu wa Kristo kwenye nyumba zao za ibada, kama itakuwa maneno ni haya, ni kuyapiga vita mambo haya machafu, mabaya, aibu. Billahi alaik, Mungu atuepushie mbali. Mpaka wakati mwingine unatamani sijui labda ufe usije kuna mambo ukaja ukayaona. Wakati mwingine unaweza kuomba Mungu, Mungu ya Rabbi, mimi afadhali nife nisije nikaona. Kwa nini? Kwa sababu kasi nchi za magharibi zilivyojipanga kwenye kuueneza ushoga katika nchi za Afrika ikiwemo na Tanzania ni mipango ya kutisha. Ni mipango kiasi una hofu ya kwamba nani atasalimika. Teknolojia iko mikononi mwao. Pesa za haram, pesa za haram ziko mikononi mwao na ni nyingi.
Mungu aepushie mbali pesa hizi zikija kutumika ndani ya misikiti na ndani ya makanisa na ndani ya taasisi za Watanzania, za watu wenye watu, nani atasalimika na mambo haya machafu na mabaya ya kutisha kwenye ulimwengu huu wa kimada, kwenye ulimwengu huu ambao haujali isipokuwa fedha? Na kwa munasaba huu sitaki nitoe wito, lakini napenda kutoa ushauri, na naamini ushauri wangu utafika, na ningeiomba wizara yangu ya habari Asadiqmedia haya maneno yatengeneze, iyapeleke sehemu nitakazozitaja. Sehemu ya kwanza, maneno haya iyapeleke kwenye ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, chini ya mufti wake Sheikh Zubair bin Ali wa Mbwana, kama shekhe mkuu na kama kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania, apambane, asilale kwenye kuhakikisha Waislamu wote pasi na kuangalia madhehebu zao na Wakristo tunakaa pamoja kwenye kupambana na ushoga na usagaji katika ardhi hii. Ushauri wa pili na upeleka kwa mwenyekiti na viongozi wa kamati za amani za Tanzania nzima, Sheikh Alhadi Musa pamoja na wenzake na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwamba kama kuna kipindi cha kuilingania amani ya Tanzania, utulivu wa Tanzania, kama kuna kipindi cha kutafuta maridhiano, hakuna kama kipindi hiki cha kupambana na tabia chafu na tabia mbaya na tabia haribifu za ushoga na usagaji. Huu ni ushauri na uelekeza kwa watu hao, kamati za amani, mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano, jumuiya ya maridhiano, lakini na mheshimiwa shekhe mkuu wa Tanzania Mufti Sheikh Abubakar, kwenye kutengeneza nguvu ya pamoja kati ya Waislamu na Wakristo kuweza kupambana na wimbi hili. Nadhania nyote mmefuatilia ripoti ya dada yetu aliyekuwa anaitoa, imeenea kwenye mitandao na kila mahala. Nilitamani yule dada angekuja leo msikitini akazungumza aliyoyafuatilia katika mikoa ya Tanzania na uharibifu uliofanywa na wazungu na watu wa magharibi walioko ndani ya nchi hii. Ukisikiliza ripoti inakunyima usingizi, watoto walivyoharibika inakunyima usingizi, akina mama walivyoharibika. Ni ripoti inatisha. Ukiyasikiliza mashirika yaliyopo Tanzania yanayofanya kazi ya kuutangaza ushoga na kutengeneza wasagaji inatisha. Haibashirii mustakbali mzuri wa taifa hili, taifa lenye mashoga, taifa lenye wanaume waliobadilishwa kuwa wake, taifa la wanaume wanaofanyiwa vitendo vya udhalili na wanaume wenzi wao. Hilo sio taifa salama. Hilo ni taifa la watumwa. Hilo ni taifa la watu wanaokuja kupangiwa kila kitu. Hilo ni taifa la watu watakaoibiwa dhahabu yao, almasi yao, madini yao, utajiri wao aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkishafanywa wake wa Afrika mtafikiria nini? Mkishafanywa wake na wanaume wenzi wenu mtafikiria kujitawala? Mtafikiria mafuta mliyokuwa nayo? Mtaifikiria gesi mliyokuwa nayo? Mtafikiria mbuga mlizokuwa nazo? Mtafikiria ardhi yenye rutuba mliyokuwa nayo? Mtafikiria mito na maziwa mliyokuwa nayo? Mshafanya wanawake. Vita ni kubwa inayokuja. Masha Allah, nyinyi wenye umri huu mmeshavuka, hakuna kitu cha kuwashawishi, hakuna. Lakini billahi alaikum, hawa watoto wetu walioko nursery schools, hawa watoto wetu walioko primary schools, watoto wetu walioko masekondari, vijana wetu wasiojitambua walioko vyuoni, unatoa dhamana gani kwenye ulimwengu ambao mada ndiyo inatawala? Nukta ya kwanza, ushoga Tanzania hauna nafasi, usagaji Tanzania hauna nafasi. Tutakapoungana Waislamu sote, Mashia na Masuni kitu kimoja, tukaungana pamoja na ndugu zetu wa Kristo kwenye kupambana na hili. Habari ya maswahaba ni waadilifu si waadilifu, shapitwa na wakati. There is not time now to discuss about adalatu sahaba. Je, maswahaba wote ni waadilifu si waadilifu? Hapa kinachoangaliwa sasa ni kukuondoa wewe mwanadamu. Vita ni dhidi ya mtu sasa, sio vita habari ya Umar na Uthman na Ali, la. Lakini jambo la pili naloliona ambalo litausambaratisha ushoga na usagaji katika ardhi hii takatifu ya Tanzania, ambayo mji wake mkuu ni Dar es Salaam. Allahu akbar! Dar es Salaam yani Darul Amn wal Istiqrar, nyumba ya amani, nyumba ya maelewano, nyumba ya watu wanaojitambua, ndiyo maana ya Dar es Salaam. Jambo la pili, ndugu zangu, ni kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tumsaidie? Nadhania nyote mmefuatilia hutuba ya mama alipozungumza mambo haya tunayoletewa na wazungu katika ardhi yetu ya Tanzania. Mama Samia akaonyesha msimamo mzuri ya kwamba sisi ni Watanzania, tuna mila zetu, tuna desturi zetu, tuna mambo yetu kama Watanzania. Hayo wanayotuletea sio ya kwetu. Kwa hiyo ndimi ya mama, matamko ya Mama Samia yameonyesha kupambana na hayuko tayari kusikia kitu kinaitwa ushoga, kitu kinaitwa usagaji. Naomba salawatu kwa hilo. Hivi ndivyo tunavyomuelewa kwa maneno yake. Watanzania wana mila zao, Watanzania wana maadili yao, wana culture zao, wana taratibu yao. Hatuko tayari kukubali mila na desturi za watu wengine watuletee hapa. Nyinyi wa Marekani, kama ushoga kwenu ni jambo la kawaida, fanyeni ushoga huko huko Marekani. Nyinyi Waingereza, kama kusagana kwenu ni kitu cha saganeni huko huko. Sisi kwetu ni aib, sisi kwetu ni ar, halifanywi, hayasemwi kwetu sisi. Bakieni na ya kwenu, si mna taratibu zenu? Kwani nyinyi mnakula ugali? Wazungu, nyinyi wa Marekani, nyinyi Waingereza viherehere, nyinyi kwani mnakula ugali na anaitwaje yule Mgebuka? Asante.
Nyinyi wazungu kwani mnakula ugali na mgebuka? Sisi tunakula sisi waha. Tuacheni na ugali wetu na mgebuka wetu. Mbona hatuwalazimishi nyinyi wazungu mle mgebuka na ugali? Bakieni na mila zenu na desturi zenu. Mahusiano mazuri ya kinchi hayatuishi kama Watanzania. Kwa hivyo la pili ni kumsaidia rais wa nchi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na wa kumsaidia mama ili afikie malengo ya kuupiga vita ushoga na usagaji ni nani? Naomba nitaje hapa, na naomba salamu zangu hizi mzipeleke. Naomba wizara yetu ya habari hapa Asadiqmedia zifike huko nakosema, zifike kwanza wizara ya mambo ya nje. Muone vinavyocheka kidogo, ni kwamba hapa nina vijimaneno sipendi kuvisema. Salamu kwanza ziifikie wizara ya mambo ya nje ya Tanzania, imsaidie Mama Samia Suluhu kwenye kupambana na ushoga, na sio kutoa nafasi ya kuhalalisha ushoga, na wala sio kutoa nafasi ya kwamba kuna kitu kinachoitwa haki za binadamu. La, bilaks, ushoga ni kinyume na haki za binadamu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kama itathibitika iliyo habari iliyokuwa inapita kwenye mitandao, shule ya watoto wadogo iliyoko Zanzibar, kama itathibitika, na nashukuru serikali ya Zanzibar ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kulifuatilia kwa ndani swala hilo na kutoa ripoti maalum. Kama itathibitika, na kwa wale waliofuatilia kwenye mitandao, ile ni haki ya binadamu inayofanyika pale, kuwachukua watoto wasiojitambua, kuwafunza ushoga na kusagana, alafu mnatuambia hizi ni haki za binadamu, na World Bank inasimamia kwamba itakukatia msaada kama hutopewa pesa. Mama Samia, tuko na wewe, pesa za ushoga tunakuunga mkono, hatuzitaki. Nyinyi wa Marekani na nyinyi Waingereza, tunawaambieni hivi, kama Tanzania hii haiwezi kuishi mpaka pesa za mashoga, pesa za ushoga ni pesa za laana. Mama Samia, tuko na wewe, uko tayari mila na desturi za Watanzania, na Watanzania wote ni Waislamu na Wakristo, na vitabu vyao havikubali kitu kinachoitwa ushoga. Mama, sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania tuko tayari kuwa na wewe. Pesa za ushoga ni pesa zina laana, na nchi hii ina taufiki ya Mungu na baraka ya Mungu.
Salawat.
Mtu wa pili wa kumsaidia Mama Samia ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Mambo ya ndani yote ya nchi yako kwenye wizara ile. Wizara imsaidie Mama Samia kwenye kupambana na ushoga na usagaji. Jambo la tatu ni Wizara ya Elimu. Pili, nne ni Wizara ya Michezo na Utamaduni. Nadhania ripoti ya mama ameiangalia, ya binti yetu yule dada yetu, ya mwanangu, nimwite mwanangu. Mmeiangalia kwa makini michezo inavyotumika kuhakikisha ushoga inakuwa ni kitu cha kawaida katika ardhi yetu, wizara hizo. Lakini na sisi wa Tanzania, Mashia, Masuni, Wakristo, wafanya biashara akina Azim Dewji, tuungane tuhakikishe tunamsaidia mama kwenye kupambana na vita hivi vya ushoga, vita vibaya vya kutengeneza taifa la watu wasiojitambua, la watu wasiojielewa. Mambo mengine ambayo nimeyaweka muda hauturuhusu, nilikuwa nimeweka vile vile katika mambo yatakayosaidia kuondoa ushoga Tanzania ni vipindi vya mashuleni kupewa nguvu. Jambo jingine nilikuwa nimeweka nafasi ya wazazi. Kama wazazi walikuwa wanakutana na watoto masaa mawili, kama wazazi walikuwa wanawaachia tu watoto, leo si muda wa kuwaachia tena watoto. Lakini jambo la mwisho ni nafasi ya madrasa.
Kwenye kuwalea watoto wakiwa salama salimini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.